Inasema shirika la umeme Tanzania TANESCO imetoa ufafanuzi juu ya kukosekana kwa huduma ya umeme kwa kipindi cha saa 2 karibu nchi nzima, ikiwa ni kutokana na hitilafu iliyotokea kwenye kifaa cha kukata umeme, yaani breaker kuungua, hivyo kuifanya mikoa yote iliyounganishwa na gridi ya taifa kukosa umeme huo. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, meneja uhusiano wa TANESCO Adriani Severin amesema mara baada ya kutokea kwa tatizo hilo, shirika hilo la umeme lilifanya jitihada za kuhakikisha huduma hiyo inarejea katika hali ya kawaida, ambapo hadi kufikia majira saa 8 mchana huduma hiyo iliweza kurejea katika hali ya kawaida katika baadhi ya maeneo.
Na kilichotokea kwa taarifa za awali ni kwamba tuna breka au kikata umeme ambacho kipo kwenye kituo chetu hiki cha kupooza na kusambaza umeme hapa Ubungo, upande wa msongo wa kilovolt 33 ilipata hitilafu. Kama mnavyoona ni kwamba breka hii ndio inayopeleka umeme kwa upande wa mikoa yote, wilaya, upande wa Nordic Feeder. Hii Nordic Feeder ni kutoka hapa Ubungo kuelekea mpaka Kibamba, kwa maana ya Kimara kuelekea mpaka Kibamba. Hii breaker ilivyoshindwa kukata ule umeme ndio ikapata hii hitilafu.
Hata hivyo, kazi ya kuirejesha huduma hiyo iliendelea kwa kubadili kifaa kilichoungua na kuweka kipya, ingawa ipo baadhi ya mikoa ambayo haikukumbwa na tatizo hilo ikiwemo Lindi, Mtwara na Kigoma ambayo haipo kwenye gridi ya taifa. Kutoka Dar es Salaam ni Esther Amandus Zelamula wa Channel 10.